إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ويقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Ndugu Waislamu, darsa yetu ya leo tutazungumzia usiku wenye thamani wa Lailatul Qadr. Tumekabiliwa na uko karibu na sisi usiku huo. Basi nitaomba enyi ndugu Waislamu, masikio yenu, nyoyo zenu, macho yenu, umakini wenu, ili tuichukue darsa hii tukaifanyie kazi na tukaifikishe kwa umma. Wallahi ni darsa muhimu sana kwa Muislamu, Lailatul Qadr. Natarajia kwamba anayepata kusikiliza jambo hili ambalo Allahu Jalla wa Ala ameliteremshia sura kamili katika Qur'an, ameneemeshwa na Muumba Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atakayenyimwa usiku huo amenyimwa kheri nyingi. Ndani ya usiku huo wenye haja mbalimbali wanaomba haja zao, wenye shida mbalimbali wanamuomba Allah watatulie shida zao. Usiku una thamani kubwa. Imtoshe Muislamu kuona kwamba Allahu Jalla wa Ala ameiteremsha sura nzima kamili, mwanzo mpaka mwisho. Sura hiyo inauzungumza. Ni usiku una thamani. Wangapi wana haja zao za dunia na akhera? Hapo ndo wataipata fursa ya kumwomba Allah atimize haja zao. Kuna wale ambao wana safari ya kwenda katika ibada ya haji, wanamaliza siamu ya Ramadhani ambayo ni nguzo, siamu iliyosababisha Eidul Fitr, kisha wanaingia katika ibada ya Al-Hajj, ibada ambayo ni nguzo nayo pia imesababisha Eidul Adha, kufanikisha ibada kama hiyo, kuipata hajjun mabrur. Kuna mahusiano pia na usiku huo wenye thamani. Addu'a fiha yustajab, dua ndani ya usiku huo inajibiwa. Ndugu Waislamu, tusikilizeni kwa malengo ya kwamba sisi tutakuwa ni wajumbe wa kuifikisha darasa hii dunia. Tusikilize kama walivyosikiliza masahaba radhiallahu anhum, wakapokea, wakahifadhi, wakafikisha, na sisi tuyabebe katika vifua vyetu haya mambo tuya. Si jambo la kawaida Allah kuliteremshia sura, mwanzo wa sura hiyo mpaka mwisho wa sura hiyo linazungumziwa jambo hilo moja tu. Sura inaitwa Suratul Qadr. Suratul Qadr ina aya 5. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye thamani kubwa. Qur'ani ina uteremshwaji wa namna mbili. Qur'ani ina inzal na Qur'ani ina tanzil. Inzal ni kuteremshwa kwa pamoja yote, imeteremshwa katika usiku huo wenye thamani wa Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhan, kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izza, katika mbingu. Na hayo ndiyo maelezo ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Halafu ikateremshwa kidogo kidogo, na hiyo ndio inaitwa tanzil, kutoka katika mbingu ya dunia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 23 ya utume wake alayhi salatu wasalam.
Lugha ya Kiarabu inatofautisha baina wazni wa if'al na taf'il, baina al-inzali wa tanzil. Al-inzal ni kule kuteremsha kwa pamoja kusikokuwa tadrijian, yani kidogo kidogo kwa daraja na daraja. Ama tanzil ni kitu kinachofanyika kidogo kidogo. Ni sawa sawa tofauti iliyoko baina al-i'lam wa ta'lim. Al-i'lam ni kujulisha, at-ta'lim ni kufundisha. Kuna tofauti katika lugha ya Kiswahili ukisema nimemjulisha na nimemfundisha. Kumjulisha kuna kuwa mara moja tu. Nimemjulisha kwamba darsa inaendelea na siku yake fulani. Wewe huambiwi mfundishaji, hata wewe ni mjulishaji. Hiyo ni al-i'lam. Lakini kufundisha kuna kuwa kidogo kidogo, kumchukua mtu akili yake mpaka ukampa somo likakamilia. Kazi ya walimu hiyo, hiyo ni at-ta'lim. Kwa hiyo mwalimu anaitwa muallim kwa sababu anafanya taalim. Mtoa habari, mtu wa media, yeye anaitwa mu'lim. Mu'lim al-i'lam anafanya yeye. Media kwa Kiarabu inaitwa al-i'lam, lakini kufundisha kunaitwa at-ta'lim. Sasa al-inzal ni kuteremshwa kwa pamoja, at-ta'lim, at-tanzil ni kuteremshwa kidogo kidogo. Haya mambo ndugu zangu muhimu kuyafahamu ili kuelewa thamani ya usiku huo. Usiku una kheri nyingi huo. Qur'ani yote juzuu 30 zimeteremshwa, uteremshwaji uliofanyika wa juu kwa juu kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izza, katika mbingu ya dunia. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha hiyo katika usiku huo Al-Qur'anul Karim, ambayo ni maneno yake Jalla Jalaluhu. Na nyinyi mnajua ndugu zangu Waislamu kwamba kitu chenye thamani basi kinahifadhiwa katika kijimkebe muhimu, kina thamani. Mihogo inatiwa tu kwenye pakacha, kwa sababu thamani ya muhogo sio thamani ya kidani cha dhahabu ambacho kinauzwa milioni 5, 6. Mmeona nyie kidani kinawekwa wapi? Kinawekwa kwenye kijimkebe kizuri cha kuvutia, na ndani kuna kijimto, mto mdogo mdogo hivi, basi utaona ndio kile kidani kimewekwa pale katika mazingira mazuri mazuri kwa masonara. Na kigenge cha kuuzia mihogo sio mlango mzuri wa sonara wa kuuzia vitu vya dhahabu. Ina maana kitu kikiwa kina thamani kinatiwa kwenye jambo kubwa lenye thamani vile vile. Inapohifadhiwa pesa, sipo mahala ambapo vinahifadhiwa viatu. Viatu vinakuwa tu na kijikabati chake pale pale ukumbini, hata anaingia kama ataiba si tatizo. Pesa mbona haiwekwi pale karibu na mlango wa ukumbini? Kwa sababu ina thamani, ina chombo chake maalum walimwengu wamekitengeneza, kina thamani kubwa kwa sababu kinahifadhia kitu kikubwa. Basi vile vile chombo cha matukio ni wakati au mahala. Mahala ambapo linafanyika tukio au wakati ambao linafanyika tukio, basi mahala hapo na wakati ule huwa ndio kama dharf. Ndio maana kuna kitu kinaitwa dharfu zamani wal makan. Dharfu zaman yani ni dharfu ya muda iliyobeba tukio, au dharfu makan ni chombo cha mahala, ni mahala hapo pamebeba tukio. Sasa tukio la kuteremshwa Qur'an lilibebwa na usiku huo. Usiku na thamani kubwa. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku ambao una thamani kubwa. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni jambo gani litakalokujulisha mpaka ukafahamu ni usiku gani huo wenye thamani. Al-Qur'anul Karim inaposema neno wama adraka huwa ni jambo kubwa sana. Mara nyingi neno kama hilo linatumika katika habari kama ya Kiyama. Unakuta kwamba Allah anasema al-qari'ah mal-qari'ah wama adraka mal-qari'ah, al-haqa mal-haqa wama adraka mal-haqa. Ina maana ya kwamba jambo kubwa kubwa ndio Allah anatumia neno wama adraka. Na hapa anasema wama adraka, ni jambo gani litalokujulisha hasa wewe ukafahamu. Ni jambo kubwa hilo mpaka ukafahamu thamani yake. Wallahi usiku wa Lailatul Qadri ni mkubwa mno, na inataka kumwomba Allah akufahamishe thamani yake, kwa sababu ukishafahamu utaliendea mbio. Inataka taufiki ya Allah, mja kuwezeshwa kuweza kufanya mkesha usiku huo, kwa sababu ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kila mhutubiwa wa Qur'an ambaye anasemeshwa na Qur'ani hii anaambiwa wama adrak, jambo gani nitalokujulisha? Utafahamu vipi wewe hasa usiku wenye thamani kama huo? Wama adraka ma lailatul qadr, jambo gani nitalokujulisha mpaka ukafahamu? Kwa hiyo jamani, tumuombeni Allah azza wa jalla atujulishe, atufahamishe thamani ya usiku huo, usiku ambao kauteremshia sura kamili inayozungumzia usiku huo tu. Na kadiri darsa yetu itakavyoenda mbele, tutakujaona katika darsa hii kwamba ama usiku huo ni usiku mkubwa. Basi nakuzindua ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, nitegeshee sikio mapema, yasije yakavuja haya ya mwanzo yakawa hayajaganda vizuri akilini, ikawa umepata ya mwisho mwisho tu. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku huo wenye thamani ni bora kuliko miezi 1000, ni bora kuliko miezi 1000. Watu wamepiga hesabu, wanasema miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Sasa katika kitabu kinaitwa Ruhu Siyam ameeleza mle ndani kwamba atakayeabudu katika usiku huo wenye thamani wa Lailatul Qadri ni bora kuliko yule ambaye atakayeabudu katika miaka 83 na miezi 4 bila kupumzika, ibadatun mutawasila. Yaani tuchukulie mfano, ingekuwa mwanadamu anaweza kuabudu kama anavyoabudu malaika, hali hanywi, hendi choni, halali, hapumziki, hakatishi ibada, hendi ofisini, hendi shambani, hendi dukani, masaa 24 yote ya siku anaabudu tu, si ndivyo anavyoabudu malaika hivyo? Basi kama mwanadamu ataabudu miaka 83 na miezi 4, ibada hiyo sio sawa na Lailatul Qadri, imezidiwa na usiku huo ambaye kwa yule ambaye atakayeabudu katika usiku huo, kwa sababu Allah hakusema sawa, akasema khair. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Lakini inatakiwa mtu aabudu katika usiku huo kwa iman, anaamini malipo, anaamini kwamba hii ni neema kamletea Mola wake na ni amri ya Mola wake, amri ya usunna, sio ya faradhi, lakini ni sunna kubwa. Ni usiku na thamani ya hali ya juu huo usiku na thamani, usiku bora kuliko miezi 1000. Ukausimama, unaamini, una ihtisab, unatarajia malipo, malipo makubwa, unasamehewa makosa yaliyopita. Ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaika, la ajabu jengine hilo, malaika wanateremka, waruhu na Jibril, fiha, katika usiku huo, biidhni rabbihim, kwa ruhusa ya Mola wao, min kulli amr, wanateremka na kila jambo lilohukumiwa kwa muda wa mwaka mzima. Na malaika hawateremki tu jamani, wala si kawaida yao huteremka malaika kwa amri ya Mola. Malaika ambao ni wakazi wa mbinguni, kawaida wao wako kule, wale hawateremki ila kwa amri ya Mola wao. Jibril anasema wama natanazzalu illa bi amri rabbik, hatuteremki sisi ya Rasulullah ila kwa amri ya Mola wako. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona Jibril kachelewa kuteremka. Jibril akaeleza kwamba sisi hatuteremki ila kwa amri ya Allah. Basi wallahi malaika wanaambiwa wateremke, wanaidhinishwa na Allah ndani ya usiku huo. Wewe fikiria tu, wakati nchi fulani imepata labda kutembelewa na ujumbe wa viongozi wa nchi 7 au 8 au 10, viongozi hao wameingia katika nchi hiyo kuitembelea au kwa sababu fulani, basi athari ndani ya nchi nzima itaonekana kwamba viongozi wa nchi 15 au 30 wameenda nchi fulani. Athari itaonekana ya kwamba nchi siku hiyo ina ugeni. Sasa fikiria wewe usiku huo ambao unateremkiwa na malaika kutoka mbinguni, malaika ambao wanaitwa almalau al-a'la, almalau al-a'la, ujumbe mtukufu wa mbinguni, wanateremka. Waruhu fiha, na Jibrili pia anateremka katika usiku huo.
Jibril ambaye alikuwa na kawaida kuja kwa mitume, leo anateremka kwa ajili ya Lailatul Qadri kuja ardhini. Itasikitisha kiwango gani kuwa Muislamu amelala anakoroma? Itasikitisha kiasi gani ikiwa Muislamu anaangalia mipira wakati ule? Itasikitisha kiwango gani ndugu zangu Waislamu kuwaona watu wameghafilika, wapo katika kuangalia mipira, michezo, wengine wamenunua jozi mpya za karata, wengine washanunua podari kwa ajili ya keram, bali wengine wanatumia unga wa uwanga hasa ambao ni chakula, huo ndio wa kutelezeshea vizuri kwenye keram zao, halafu wameghafilika. Itakuwa ni hasara kiasi gani? Jibrili yuko ardhini, malaika wako ardhini, halafu Muislamu unapita usiku huo ambao Mtume kaukesha, hakuonja lepe la usingizi, kwa sababu kila sekunde yake moja usiku huo ina thamani ukiifanyia ibada kuliko dunia nzima na vilivyomo, na ukila hasara ukaipoteza sekunde hiyo, hasara hiyo malaika na Jibril kwa idhini ya Mola wao wanateremka na kila jambo lilohukumiwa kwa mwaka mzima. Kwanza kuwa ndani ya usiku huo pana makadirio ya mwaka, umri wa watu, riski zao, hilo ni jambo kubwa. Salamun hiya hatta matla'il fajr, usiku huo ni amani mpaka alfajiri ni amani mpaka alfajiri inapochomoza. Na neno hata hapa linatufungua ndugu zangu, hata matla, usiku ni amani mpaka muda gani? Mpaka alfajiri. Inaonyesha kwamba khairat na barakat za usiku huo ni mpaka alfajiri. Ile kauli ya kusema usiku huo inakuwa dakika 3 tu pengine au sekunde 5 tu au kuna nyota jaha inapita, hii Waislamu wanaambiana imetoka wapi habari? Nani kasema kama usiku wa Lailatul Qadri ni visekunde kadhaa, ni vidakika tu, na kwamba kuna nyota ya jaha ikipita hiyo ndio umeomba dua umeipata, basi ndio umefanikiwa, vinginevyo hujafanikiwa. Haya ni maneno tu wamerithishana watu. Ni usiku mzima unataka juhudi huo. Kuanzia magharibi unaanza sala yako ya magharibi kwa unyenyekevu, kwa jamaa, moyo unaohudhurisha. Unaenda unakula kidogo nyumbani, usilijaze tumbo katika kumi la mwisho. Hakikisha unawepesika mkesha kwako. Isha hivyo hivyo unashiriki kwa jamaa. Alfajiri unaipata kwa jamaa. Hayo ni muhimu zaidi kwanza, kwa sababu ni sala ya jamaa, hiyo ina fadhila. Atakayepata isha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa ni kama kwamba amekesha. Halafu unakuja katika qiyamul laili yako, unashiriki pamoja na wenzio, unajipendekeza kwa Mola wako, unafanya ibada usiku mzima utumie katika ibada, na ibada bora ni sala. Usiku huo ndugu zangu, ukaja ukampita mtu, hasara yake haina mfano. Na usiku unaanzia maghrib kawaida na unaishia alfajr. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, usiku mzima una amani mpaka alfajiri. Upi kauficha Allah azza wa jalla kwa hekima yake, kauficha kwa sababu ni usiku unataka himma. Na akauzungumza tena vile vile mwanzoni mwa suratu Dukhan kuanzia aya 3 na mpaka ya 4, akasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Umebarikiwa kweli ndugu zangu, si baraka ndogo Jibril na malaika wa mbinguni wawe ardhini. Wewe kila ukitaka kuja usingizi sema pengine ndio usiku huu sasa hivi Jibril yuko ardhini na malaika wengi wamejaa katika ardhi hii. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, wa innal malaikata tilka lailata aktharu fil ardi min adadi alhasa, na hakika malaika katika usiku huo ni wengi zaidi katika ardhi kuliko idadi ya changarawe za dunia nzima. Hiyo ni hadithun hasan. Malaika katika ardhi ni wengi zaidi kuliko changarawe za dunia nzima. Malaika wakiteremka ardhini huwa wanajaa, na ndio maana walipokuja kuishindikiza maiti ya Saadi ibn Muadh, Muislamu wa miaka 7 huyo, ndani ya miaka 7 akafanya mambo makubwa sahaba huyu. Basi alipokufa arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo chake.
Na malaika waliteremka kusindikiza janaza yake. Alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachechemea. Akaambiwa, mbona ulikuwa unachechemea na hakuna sababu? Anasema walijaa malaika. Kwa hiyo alithamini uwepo wa malaika, akawapa nafasi na wao, kama hivyo mwanadamu anapotembea na wanadamu wenziwe wengi katika mazingira ya msongamano, basi hata miguu hawezi kuweka chini, akiweka yote atakanyaga, basi anachechemea kwa vidole, hakuna mahala pa kuweka mguu. Na usiku huo malaika wanajaa katika ardhi kuliko idadi ya changarawe za dunia nzima. Usiku umebarikiwa, malaika wako ardhini. Usiku umebarikiwa wallah, mpaka ikawa usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Ni baraka kubwa kiasi gani, wazee wangu na ndugu zangu! Halafu ukakupite usiku huo, si itakuwa ni vilio kwa anayejitambua, itakuwa ni msiba. Shayatini wanaupiga vita usiku huo na wanafanya juhudi mwanadamu alale, na hata kama atachuma achume kidogo tu, asiwe yule ambaye atavuna usiku mzima. Shayatin wana mbinu zao na ujanja wao, kwa sababu ndani ya usiku huo kuna kheri nyingi. Mwanadamu anaokoka na jahannam kupitia usiku huo, mwanadamu anaipata janna au firdaus kupitia usiku huo, mwanadamu anajibiwa dua zake kupitia usiku huo. Usiku kaupania Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku ameupania masahaba. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, hiyo ni suratu Dukhan. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo linapambanuliwa kila jambo hakim, lililokuwa muhkam, limepangwa vizuri, limekadiriwa vizuri, linatokezea. Usiku ndugu zangu umepata thamani kubwa kwa sababu ndani yake imeteremshwa Qur'ani juzuu zote 30 kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izza. Huo ni usiku wa Lailatul Qadri uliozungumzwa hapo katika hiyo sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho lote alikuwa akijipinda. Kwa nini? Kwa sababu lina hicho kito chenye thamani, kito chenye thamani, aljauharatu thamina, kito chenye thamani. Katika michana ya mwaka mzima Allah ameuchagua mchana wa Arafa ndio mchana bora, na wengine wanasema ni mchana wa siku ya pili yake ya Umun Nahri, mchana mtukufu sana ule, wengine wanasema, na hadithi zimetofautiana juu ya hilo, lakini ni mashuhuri juu ya kheri na neema za mchana wa Arafa. Na katika misiku ya mwaka mzima akauchagua usiku wa Lailatul Qadr. Michana bora ya mwaka mzima ni michana 10, bali na misiku yake ya 10 la Dhulhijja. Lakini katika ile michana 10 bora, amali yake kubwa, ukachaguliwa mchana mmoja ukafanywa ndio kito cha thamani chenye kheri zaidi. Kama ni kidani, basi ni ile lakti ya chini, maana kidani ni cheni, alafu kuna ile lakti yake ile, basi ndio ule mchana wa Arafa. Na ili 10 la mwisho la Ramadhan misiku yake tunajipinda, lakini kuna kile kito chenye thamani, ndio huo usiku wa Lailatul Qadr. Imekuja katika hadithi, Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho, jitihada ambayo hakuwa akiifanya katika makumi mengineyo. Mama Aisha anasema katika hadithi nyingine, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam likiingia 10, shadda mizarahu, anakaza mkaja. Kukaza mkaja tunajua eh? Yaani mtu anapokaza vizuri kikoi chake na mkaja wake, manake kwamba anapania sasa kazi, sasa pengine kilimo kinataka kuanza, au kuna kitendo Arabu anaita tashmir. Atashmir ni mtu kupandisha nguo yake hivi juu, manake hapo yuko tayari kwa ajili ya kazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaujua usiku huu na thamani yake, alikuwa hataki mchezo katika kumi la mwisho. Shadda mizarahu wa ahya lailahu, na anahuisha usiku wake. Sasa wanavyuoni wanasema shadda mizarahu manake nini? Anakaza mkaja. Wanasema anajiepusha na wake zake, anakaa msikitini ya itikafu, kwa sababu kule kukaa nyumbani ni hatari. Mtu anaweza akamtamani mkewe wakakutana usiku mzima ikawa wamelala, sasa washachoka. Ni kitendo kinavunja mwili na kinachosha, na wala akisimama hatosimama tena kwa unyenyekevu. Kwa hiyo Mtume alijitenga na wake zake, hakutaka habari ya mazungumzo wala matamanio katika kumi la mwisho. Shadda mizarahu, alikaza mkaja.
Tafsiri ya pili, alipania akafanya juhudi ya kisawasawa katika ibada. Yaani hapo ndugu zangu, kama ni kujipinda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunajua uhai wake wote ni kujipinda, kiamu chake katika maisha yake kawaida miguu inavimba mpaka inapasuka, lakini kumi la mwisho ni zaidi, kumi la mwisho ni zaidi. Alikuwa Mtume kumi likiingia, shadda mizarahu, anakaza mkaja, wa ahya laila, na anahuisha usiku wake. Sasa nini maana ahya lailahu? Wanaviona anasema anauhuisha kwa utiifu, anauhuisha kwa utiifu. Tafsiri nyingine imetajwa lailahu hapo ni dharfu azaman, lakini kilichokusudiwa kuna mafuulun bihi kaondolewa, alafu mafuulun fihi kama akakaa nafasi ya huyo mafuulun bihi, yani asili yake wa ahya nafsahu fi lailihi, anaihuisha nafsi yake katika usiku wake. Anahuisha nini? Nafsi. Kuihuisha nafsi usiku tunajua jamani ni kuitia mkesha. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu mtu anapolala huwa ameipeleka nafsi kwenye kifo, anapokesha huwa ameipeleka kwenye uhai, kwa sababu kulala si ni kufa. Na ndio maana ikaja ile dua wakati wa kulalia inasema nini? Bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa baraka na msaada wa jina lako ewe Mola wangu ninakufa na ninahuika. Ina maana kwamba akiwa yumacho yuhai huyo, akilala amekufa. Sasa Mtume alisababisha nafsi yake ipewe uhai, manake hakujisalimisha kwenye usingizi kwa sababu yoyote ile. Kama ni vitendo vya kuuchosha mwili, kama kitendo cha ndoa alikikwepa. Kama ni mambo ya chakula hayo, tokea hapo Mtume hali akashiba, lakini Ramadhani alikuwa makini zaidi. Kama ni kesi ya kuoga, basi alikuwa anaoga kumi lote lile usiku, ili nini? Mwili aufanye uwe hai, kwa sababu kuoga kuna huisha mwili. Usiku ule inavyotakiwa Muislamu apambane. Imefika mahala hajiwezi, usingizi unakuja, anaingia chooni, anaoga maji baridi kidogo, ili aweze kurejesha uchangamfu wake, apambane mpaka afike mahala aone, sasa juhudi yote nimefanya ya mkesha nimeshindwa, bora nijipumzishe kidogo, ili baadaye tena nikusanye nguvu niendelee tena na mapambano ya usiku. Usiku huu ni usiku wa mapambano jamani, ni usiku wa mapambano. Mtume anahuisha nafsi yake, anahuisha usiku wake halali. Na jambo la tatu, wa aiqadha ahlahu, anaamsha wake zake. Hayo ni maelezo ya Mama Aisha radhiallahu anha eh? Na Mama Aisha anasema pia, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, Mtume alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho jitihada ambayo hakuwa akiifanya katika makumi mengineyo, hakuwa akifanya. Na imekuja hadithi ya Mama Aisha ambayo isnadi yake ni muqarib kama alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali, anasema Mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana Ramadan qama wa nam, ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani ikiingia anasimama usiku na muda mwingine analala, anasimama usiku anasali kweli kweli, alafu na kitambo fulani analala. Fa idha dakhala al-ashru, lakini kumi la mwisho likiingia, shadda al-mizar, anakaza mkaja na anapania na anajitenga na wake zake. Tena hii shadda al-mizar, riwaya hii ikaongeza sawajtanaba nisa, na anajiepusha na wake zake. Waghtasala baina al-adhanain, na anaoga baina al-adhanain. Ibn Rajab anasema katika Lataiful Maarif alikuwa anaoga baina al-maghrib na al-isha, ili vita baina yake na nafsi na sheitani vianze. Na wallahi atakayemuomba Allah ampe taufiki katika usiku huo, ampe ladha ya Qur'an, ampe ladha ya kumnongoneza Mola wake, ampe ladha ya dua, basi huyu anatarajiwa kupata ladha hiyo, kwa sababu katika alama za usiku huo ni kusikia ladha kwenye ibada. Katika alama za usiku huo ni nafsi kuwa na nashati. Wala usiogope sana mkesha wa usiku mzima, kwa sababu usiku huo una msaada maalum, ni usiku na mambo yake. Mbona unatokea usiku fulani wewe katika maisha yako unakuwa si muhanga kukesha? Hutokea sababu ya furaha, sababu ya neema, sababu ya mtu kuona kwamba yupo katika furaha fulani. Pengine mtu tu alikuwa mbali na familia yake, mbali na mkewe, mbali na mwanawe, siku hiyo akarudi baada ya miaka mingi. Wanaweza wakajisahau hao siku mzima wakakesha. Kuna watu wanasikia ladha Ladha katika michezo, tuna pumbao wanakesha usiku mzima katika pumbao. Kuna walinzi ambao wanalipwa baada ya mwezi 200,000 300,000 tu, lakini wanakesha siku zote za mwezi. Mimi na wewe kukesha katika usiku huo ambao Jibrili na malaika wako ardhini, lakini hatujui upi, tukajipinda kwenye hiyo siku 10 tu, kila usiku tukasema ndio huu leo, ndio huu, huu ndio, tukafanya hiyo bidii, tunashindwa hapo. Ndugu Waislamu, wallahi Mtume hajafanya mzaha. Ightasala baina al-adhanain, alioga baina al-adhanain, wajaala al-ashaa sahura. Na hapo nataka tuwe makini sote. Wajaala al-ashaa sahura, chakula chake cha usiku Mtume alikifanya kuwa ni daku, yaani aliftari pale magharibi kidogo, alafu tumbo tupu, na tumbo tupu linaambatana na moyo mnyenyekevu. Kwa hiyo kama ni tende kadhaa kala na maji kidogo, alafu kile chakula cha asha cha usiku kikawaida kile kaacha, ambacho mimi na wewe unakijua ndio chakula gani hicho. Tukishaftari pale magharibi baada ya kuadhiniwa pale, tukishasali magharibi ndio tunaenda tunakipiga kweli kweli, na wengine baada ya tarawih wanakula. Ndugu zangu Waislamu, kumi la mwisho jambo hili tupambane nalo. Tuwekeni maazimio kwamba nitaikanyaga nafsi, kwa sababu miaka 83 na miezi 4 kuabudu ibada ya mtawalia ya masaa yote bila kupumzika hata sekunde moja, masaa 24 ya miaka mingapi? 83 na miezi 4, siwezi kufanya ibada hiyo. Leo nikaupoteze usiku huo, na si sawa na ibada ya miaka hiyo, ni bora kuliko. Ndugu zangu Waislamu, leo mtu usiku huo akauchezee, anatakiwa hata vile vyakula vinavyotibua maradhi yake ya acidity, ya gesi, ya kwepe kwepe, au aguse kwa mbali ili tumbo lisijae upepo wala lisijae chakula. Awe na mkesha baina yake na Mola wake, anataladhadh kwa ibada, anasikia raha, anataladhadh. Na inajuzu mtu katika sala yake anasali baina yake na Mola wake, akashika msahafu akasoma kwa mpango, akaweka kitu labda cha kuweza pale kwamba akirukuu kuna kistuli mbele yake, akaweka msahafu kashaweka alama, akarukuu vizuri, ili akisujudu asujudu kwa viungo vyake vyote, akasali sala ya namna hiyo iliyokamilia nzuri. Ingawaje mtu kusoma kwa kuhifadhi ni bora zaidi, lakini kuna yule ambaye hajui, hajahifadhi. Usiku mzima huu kuhuisha kwa ibada, umechoka kwa sala, ukakaa kitako, ukafanya dhikri, ukasoma Qur'an, ukaomba dua, ukaleta toba. Hata wale wanawake wenye nyudhuru zao za mwezi wasije wakalala wakaona ndo washapata nyudhuru, sala hawana. Hapana, hawa wanazo dhikri, hawa wanayo fursa ya toba, wanayo fursa ya kuomba dua. Hawa pia wanatakiwa wawe kwenye mkesha huo, na kila mmoja kwa kadri anavyoweza. Anayeweza usiku mzima huu kuhuisha kwa ibada, umechoka kwa sala, ukakaa kitako, ukafanya dhikri, ukasoma Qur'an, ukaomba dua, ukaleta toba. Hata wale wanawake wenye nyudhuru zao za mwezi wasije wakalala wakaona ndo washapata nyudhuru, sala hawana. Hapana, hawa wanazo dhikri, hawa wanayo fursa ya toba, wanayo fursa ya kuomba. Hawa pia wanatakiwa wawe kwenye mkesha huo, na kila mmoja kwa kadri anavyoweza. Anayeweza usiku mzima fa ni'ma wa biha, anayeweza sehemu kubwa ya usiku afanye hivyo, lakini kujipinda ndiko kunakotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaa yake chakula cha usiku alikiweka sahura ndaku. Na kwa nini mwanadamu asifanye juhudi kama hiyo ya kuinyima nafsi katika mwezi wa Ramadhani, hususan kumi la mwisho, kwa sababu ya mavuno yanayopatikana katika hizi ibada? Mavuno ni makubwa jamani. Sikilizeni, Mtume alikuwa anawabashiria nini masahaba mwezi wa Ramadhani ukiingia? Anawaambia hivi, inna hadha shahra qad hadarakum, hakika huu mwezi umekuhudhurieni. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na katika mwezi huu kuna usiku bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha, atakayenyimwa usiku huo, Faqad hurima alkhaira kullah, huyo amenyimwa kheri zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, wala hanyimwi kheri za usiku huo ila mstahiki wa kunyimwa. Hanyimwi kheri za usiku huo ila mstahiki wa kunyimwa. Mtume anasema atakayenyimwa kheri za usiku huo amenyimwa kheri zote, kanyimwa kheri zote mtu huyo. Hiyo ni hadithun hasan, imo ndani ya Sahihu Targhibi wa Tarhib. Sasa nani anayenyimwa? Unajua, unamjua nani anayenyimwa katika usiku huo? Yule anayetenda dhambi. Dhambi ndugu zangu ni hatari kubwa. Dhambi inamnyima mtu riziki. Kuna hadithi inasema inna al-abda la yuhramu rizqa bidhanbin yusibuhu, mja ananyimwa riziki kwa dhambi, na mwingine anabarikiwa anapewa riziki kwa jema la kumtendea mzee au kuunga familia. Kuna wengine wanafukarika, kinachowafukarisha ni madhambi yao. Madhambi ni mikosi, madhambi ni mabalaa ya dunia na akhera. Basi na kuna riziki za kiakhera kama Lailatul Qadri. Anaweza mtu akanyimwa kwa sababu anatazama haramu, anasikiliza dhambi, music, nyimbo, anasikiliza mwenzio anavyosengenywa, anatazama kisichofaa. Na kuna hii michezo iliyonasibishwa na Uislamu, hii mchezo wa fulani na fulani na wanawake humo ndani humo na nyuso zao zinaonekana. Kuna michezo ya Kituruki, kuna michezo ya wapi. Muislamu ndugu zangu hapotezi wakati ndani ya Ramadhani kwa michezo hii na ile kwenye TV, hata inayoitwa ya Kiislamu. Yeye anavyotakiwa afanye ibada. Ndugu zangu Waislamu, ni kumi hilo lina jambo kubwa mbele yetu liko hapo. Dhambi inamkosesha mtu kheri. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Sufyanu Thauri, alikuwepo zama za Imam Malik. Inaelezwa kwamba kielimu alimzidi hata Imam Malik, lakini dhehebu lake Allah hajakadiria kuendelea. Alikuwa na madhhabi yake. Sufyanu Thauri anasema mwenyewe, adhnabtu dhanban fahurimtu qiyama al-layli 6 ashhur, nimefanya kosa moja nikanyimwa qiyamu layli miezi 6, nusu mwaka akanyimwa kwa sababu ya kosa moja. Inaelezwa kwamba alilia, kuna mtu katika ibada ikampitikia tu, anasema ikanipitikia moyoni kwamba huyu asije kwa anafanya riaa, huyu anajilizaliza tu. Hilo lilimkasirisha Allah azza wa jalla. Mwanachuoni mkubwa kama huyo akapewa adhabu ya miezi 6 hana qiyamu layl. Wakati mwingine Allah anaweza akakupokonya taa fulani hata ukiitaka ukaona huiwezi, akakunyima unyenyekevu ambao uliwahi kuwa nao ukahisi umekwenda wapi ule. Dhambi ndugu zangu, tujipekueni, tuleteni istighfar, tuleteni toba, tusijinyime. Na ndio maana kumi hilo linatakiwa watu wafanye itikafu msikitini, wanaume wafanye itikafu, wanawake walinde macho yao nyumbani, walinde masikio yao, walinde ndimi zao. Kwa nini? Kwa sababu usiku unatayarishwa na mchana vile vile. Mchana umefanya ibada, mchana umeomba dua, mchana umemnyenyekea Allah, hujafanya dhulma, hujatapeli katika mauzo, umejifunga msikitini. Itikafu kumi la mwisho, ibada hii imehamwa. Mtume alijifunga msikitini. Dhambi zina mabalaa, dhambi zinawazuilia watu Lailatul Qadr, dhambi zinazuia machozi. Mtume anasema inna hadha shahra qad hadarakum, sikilizeni umati wangu, anawaambia masahaba, huu mwezi ushakujieni. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na ndani yake kuna usiku bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah, atakayenyimwa kheri za usiku huu amenyimwa kheri zote. Tena Mtume akasema neno zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, wala hanyimwi kheri za usiku huo ila mstahiki wa kunyimwa. Subhanallah. Kuna watu wengi wanadanganywa Wakati mwingine sheitani anaweza akamuotesha mtu ndoto ya kumdanganya danganya, akamuonyesha huu ndo leo ndio, akamuotesha hivi na hivi, kwa sababu sheitani yuko tayari akupe kidogo kwa kukosesha kikubwa. Kwani mvuvi si yuko tayari atoe kisamaki kidogo kwa kuvua samaki mkubwa? Ni chambo kile. Anaweza akakuonyesha jambo na wewe ukaona ndoto hii imetoka kwa Ar-Rahman, kumbe imetoka kwa sheitani. Mtego huo, alafu ulale siku zote zilizobakia, kumbe usiku unakuja mbele hapo. Ule ubaya wake ule, anaweza hata akafanya hilo akiona kwamba hakuna mbinu ya kukupata ila hiyo, ili usije ukafanya bidii huko mbele.
Sisi tunatakiwa tufanye bidii misiku yote, lakini inatokezea hali kama hiyo. Tena mtu anasema sasa mimi nimeoteshwa bana, anawaambia na wengine kwamba usiku ushapita bana, ushapita ule usiku. Sheitani wanafanya bidii mwanadamu akose msamaha, akose kheri za usiku huo. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Bukhari wa Muslim, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa kuamini malipo na akatarajia na kuyataka kwa hamu kubwa, atasamehewa makosa aliyopita. Wa man sama Ramadan, na atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sasa Imamu Ahmad alipoipokea hadithi hii kaja na nyongeza katika riwaya yake. Riwaya Imamu Ahmad imekuja ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amesamehewa makosa yaliyopita na yajayo. Ziada hii imekuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit katika hadithi ya Imam Ahmad kupitia wajhu mbili na isnadi yake ni hasan. Na Al-Ghumari katika kitabu cha Asraru Siyam anasema isnadi ya ziada hii ni sahih, ingawaje wanavyuoni wanasema wengine kama Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwamba ukiona hadithi imekuja wa mataakhar katika fadhila, neno wa mataakhar linakuwa halikuthibiti, lakini baadhi ulama katika hadithi hii wanaona hivyo, lakini sisi tuchukue kama ni fadhila tu. Ikiwa neema hii na fadhila hii na ofa hii imethibiti kweli kama ilivyokuja katika hiyo riwaya, mtu kusamehewa makosa yaliyopita na yajayo, ni jambo kubwa hilo. Ingawaje kwa kauli sahih fursa hii kaipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini min babil ilmi tusibanie, ndo tunaeleza hilo. Sasa ndugu zangu Waislamu, usiku ni mkubwa si mkubwa huo? Bwana Ka'bul Ahbar huyu ni sahabiyun jalil, kaslimu, lakini yeye alikuwa ni katika ahlul kitab. Kwa hiyo ni msomi wa vitabu vilivyotoka kwa Allah, vitabu vya Taurati na Injili. Anasema Ka'ab, najidu hadhihi laila, usiku huu tunaukuta umeandikwa fil kutubi, katika vitabu, hatutan, kwamba ni usiku unaitwa hatutan, yani unaporomosha madhambi. Tahutu dhunub, akaendelea kusema unaporomosha makosa. Usiku ukitaka kujua kwamba ni mkubwa, na hapo nitapenda umakini wenu zaidi, ni kwamba hili anga hili la dunia hili na mambo ya dunia yanabadilishwa kwa sababu tu ya usiku huo, yanafanywa ni mambo tofauti na mambo yanavyoendelea. Yaani usiku unaiathiri mpaka hali ya hewa, usiku unaathiri mpaka yani ule ukawaida wa malaika kwamba wao ni wakazi wa mbinguni, usiku huo wanaambiwa nendeni ardhini. Usiku unafanya mpaka jua la siku hiyo litoke la aina yake tofauti kabisa na mwaka mzima. Pengine wanasayansi hawajalizungumza jua hilo linalochomoza likiwa tofauti na majua ya mwaka mzima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza na watu wameona jua hilo la ajabu, jua tofauti. Hayo ndio yaliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mara aseme iltamisu, tafuteni. Mara linakuja tamko katika riwaya taharrau, panieni. Mara linakuja neno utulubu. Yote hayo yanampa hamasisho huyu Muislamu huyu aone kwamba kumbe ni usiku unataka maamuzi. Tena kuna hadithi ile ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iltamisuha fil ashri al-awakhir, jamani utafuteni usiku huo katika kumi la mwisho. Fa in dha'ufa ahadukum, kama mmoja wenu atadhoofika kidogo akawa dhaifu dhaifu, hafanyi amal, au ajaza au akashindwa, fala yughlabanna ala sab'i albawaqi, asije akashindwa kabisa kabisa katika siku saba zilizobaki. Katika mwaka huo alisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawezekana ulikuwa hujaja, ikawa zile saba za mwisho, basi anasema panieni japo hizo. Lakini tizama neno alilotumia Mtume, akidhoofika, ina maana ni udhaifu huo. Akasema au akishindwa, ina maana ni kushindwa huko. Na iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihris ala ma yanfa'uk, pania, kuwa na bidii, kuwa na juhudi, liendee linalokunufaisha, uliendee linalo Kunufaisha. Kuwa na bidii. Wasta'in billah, nataka msaada wa Allah. Utake msaada wa nani? Allah. Wala ta'jaz, wala usikubali kushindwa. Unasikia hayo maneno hapo? Anakwambia katika maisha yako kiujumla, azungumzie Lailatul Qadr hapo, linalokunufaisha liende mbio. Hivi kuna usiku unanufaisha kuliko usiku huo? Taka msaada wa Allah. Na ziko dua ndugu zangu za asubuhi na jioni, ukiomba zinakupa msaada. Kwa mfano, kuna ile dua inasema kwamba ewe Mola wangu, nakuomba kheri ya usiku huu wa leo na kheri ya usiku unaofuata, nilinde na shari ya usiku huu wa leo, kwa sababu ziko shari anazileta shaitani usiku huo ili ukose. Naam, anaweza akakutoa akakutia akili ya nguo za sikukuu, ukaingia madukani, kumbe ndio usiku unakwenda zake huo, sekunde zake zinakatika hizo, hata uliporudi umechoka, kheri ikakupita. Namkumbuka kuna kijana mmoja anajitahidi, anakuja sala za usiku. Sasa anakuja wauliza wenziwe kwamba bana, jana mimi ilinipita, kwa sababu aliingia madukani, aliporudi kajichokea akalala kwenye sofa, yuko juu ya kochi kalala. Sasa anasema vipi bwana, mnaonaje usiku wa jana? Anauliza hayo wakati mpaka watu jua washaliona, wakamwambia kwa alama zote ni usiku wa jana ulikuwa. Kosa la mtu kama huyu ni kwamba hajajifunga msikitini, hajafanya i'tikaf. Ukifanya i'tikaf, mengine yote anakuepuka nyumbani. Kama ni mambo ya nguo za sikukuu, kama ni mambo ya kujitayarisha na Idi, awe mapema. Kumi likiingia tumpe Allah. Kumi la maandalizi, kumi la juhudi hilo. Ule usiku unaosema unapumzika ndio huo pengine. Sheitan anafanya bidii, ni mapambano tu ndugu zangu Waislamu yanayotakiwa. Mtume anasema basi kama atadhoofika mmoja wenu au akashindwa, fala yughlabanna ala sab'i albawaqi, asishindwe kabisa kabisa. Ina maana kwamba kulala ni kushindwa. Ikiwa usiku wa kawaida tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayelala mpaka asubuhi, mtu huyu bala shaitanu fi udhunaihi, shaitani amemkojolea katika masikio yake mawili. Al-Hasan al-Basri anasema inna baulahu wallahi la thaqil, hakika mkojo wa shaitani wallahi ni mzito. Itakuwaje atakayelala Lailatul Qadri? Riwaya nyingine imekuja hivi, tafuteni usiku huo katika kumi la mwisho la Ramadhan, fa in ghulibtum, kama mmeshindwa, fala tughlabu ala sab'i albawaqi, basi msikubali kushindwa. Kama mmeshindwa, basi msishindwe katika saba zitazobakia pale mwisho. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayowakosesha watu Lailatul Qadri ni mizozo, malumbano, kunyanyua sauti. Kwa sababu kunyanyua sauti, kugombana Waislamu ni ishara ya kushindwa kwenye vita. Allah anaondoa mkono wake wa msaada wanapozozana watu. Hata masahaba wameambiwa wala tanaza'u, msizozane, fatafshalu, mkafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu ikapotea. Kushikamana ni kitu kikubwa. Hata ndugu wakiwa wanazozana hawana mshikamano, hawakunyanyuka katika biashara zao wakawa wamoja, Allah akawanyanyua, familia ikawa ina hali nzuri ya kimaisha, inakuwa ngumu kwa sababu wametengana hawa. Walioshikana kuna kwa kheri nyingi zinawamiminikia. Vita wanafeli watu wanapozozana. Waislamu wanaponyanyua sauti wakaingia kwenye malumbano wanafeli. Mchana wa Ramadhan hautaki kelele, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu anapokuwa kwenye siyam la yaskhab. Basi kuna masahaba baina yao ulipita mzozo, sauti zikanyanyuka, hilo likaleta madhara katika usiku wa Lailatul Qadr. Katika hadithi ya Ubada ibn Samit, yani ilileta madhara yaliyosababisha wakose kujua usiku wenyewe ni upi. Kwa sababu hiyo hadithi imekuja, Bwana Ubada anasema Mtume alitoka aje atueleze Lailatul Qadri ni lini, akagombana fulani na fulani katika Waislamu. Mtume akasema baada ya huo mzozo uliopita, akasema kharajtu liukhbirakum bi Lailatul Qadri, nilitoka mimi nije nikuelezeni usiku wa Lailatul Qadri ni lini. Fatalaha fulanun wa fulan, lakini wakazozana fulani na fulani. Farufiat, basi usiku ule ukaondolewa katika ujuzi wangu, siujui tena lini, nishafutiwa.
Uelewa wake, nishasahaulishwa. Wa asa an yakuna khairan lakum, na huenda ikawa kheri kwenu, basi utafuteni katika usiku huu na huu na huu, akawaelekeza katika lile kumi la mwisho. Imekuja hadithi ya Abi Nadhra kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, enyi watu, innaha kanat ubinat li lailatul qadr. Hii ni riwaya nyingine sasa. Enyi watu, nilikuwa nishabainishiwa usiku wa Lailatul Qadr ni upi. Wa inni kharajtu li ukhbirakum biha, na mimi nimetoka nikuelezeni. Fajaa rajulan, wakaja watu wawili, yahtaqan, wanazozana juu ya haki yao. Maahuma shaitan, ameambatana nao shaitani. Kumbe shaitani aliwatibua, walikuwa wana deni, mmoja wao anamdai mwenziwe. Zikanyanyuka sauti, ziliponyanyuka sauti na sheitani yuko pamoja nao. Mtume anasema sasa walikuja wawili hao wanazozana, na watatu wao ni nani? Sheitani. Ye Mtume anaona yote hayo. Fanusituha, kwa sababu ya hilo nimesahaulishwa. Ina maana sheitani kuwatibua watu wakaingia kwenye ugomvi na mzozo ili wakose kheri kama hii ni jambo la kawaida kwake. Masahaba wamezozana, sauti zimenyanyuka, Mtume anasema nimesahaulishwa. Akasema faltamisuha fil ashri al-awakhir, basi utafuteni kumi la mwisho min Ramadhan. Kheri ya kufichwa ikawa imepatikana kwa sababu watu watajipinda kumi lote watafanya ibada, lakini wepesi wa kujua ni usiku upi ukawa tayari ushapotea. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua usiku huo kwamba una thamani, isikilize hadithi hii. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Abu Sa'id anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya itikafu kumi la mwanzo la Ramadhan, kisha akafanya itikafu kumi la katikati la Ramadhan, na alikuwa katika kuba yake kama khema hivi limetengenezwa msikitini, ndani ya msikiti. Kwa hiyo akijitia humo haonani na mtu, na ndio itikafu inatakiwa si kila wakati mazungumzo, ni mtu baina yake na Mola wake. Na katika baadhi ya nchi unakuta kwamba sehemu ya nyuma ya msikiti zimewekwa kama partition hivi, kwa mtu akiingia kwenye kijichumba chake chembamba humo anafanya ibada, haonani na mtu, hazungumzi na mtu, baina huwa baina rabbi, baina yake na Mola wake. Na iko hadithi imekuja, mtu anaposali sala ya tatawwu ya sunna mahala ambapo macho hayamuoni, sala hiyo analipwa zaidi ya mara 25, zaidi ya mara 25 ya sala ambayo ingesali hali ya kwa macho yanamuona. Na ni hadithi iliyothibiti. Akisali mtu sala ya sunna katika namna ambayo macho ya watu hayamuoni, yuko baina yake na Mola wake, sala ile inalipwa zaidi ya mara 25 ya sala ambayo ya sunna angesali mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu akifanya ibada hii ya i'tikafu inapendelewa hasa isiwe katika mazingira ambayo watu wanazungumza, wanatia stori. Na ndio maana ukiuchagua msikiti ulio karibu na nyumbani mwako, ikawa kuna wepesi wa kuletewa iftari na daku, mkawa mko wachache mnafanya ibada kwa utulivu, wakati mwingine kuna kheri kuliko ikawa umma mkubwa, ikawa sasa vyooni foleni nyingi, na wakati mwingine mazungumzo yakawa mengi. Na isitoshe ukianzisha katika msikiti ulio karibu na msikiti wako, na ikawa ni vizuri msikiti wenye kusaliwa Ijumaa, ina maana kwamba utawahamasisha wengine watakapofanya itikafu na wewe ukawa sababu wakapata Lailatul Qadri ambayo wasingeipata lao wangelala nyumbani au wangepata kwa kiwango kidogo. Wewe ndugu yangu Muislamu unasomba ujira wa wale wote watakaofanya wakapata Lailatul Qadri. Kwa hiyo Muislamu mmoja anaweza akapata Lailatul Qadri za watu 30, 40, kwa sababu ima alihamasisha kwa ulimi wake wahuishe usiku huo, au alifanya kitendo cha itikafu kikasababisha watu waje. Sasa hebu niambie, utapata zaidi ya miezi 1000 mara ngapi? Kwa sababu ulimwambia huyu, ukamwambia huyu, ukamwambia huyu, ukamhamasisha huyu. Hivi kama Muislamu ataihifadhi sura hii inna anzalnahu mpaka mwisho na tafsiri yake, anayemuona kwenye kumi la mwisho akawa anamwambia, kwanza yeye Allah atampa taufiki, halafu wangapi atawahamasisha? Mtume alikuwa anaamsha wake zake, Mtume alikuwa anawahamasisha masahaba wake. Hebu iangalie hii hadithi. Kakaa itikafu kumi la mwanzo, yumo ndani ya kijihema, na lile hema lilikuwa lina kilango cha mkeka.
Mkeka ule ndo umeziba kile kilango cha khema. Basi akachukua mkeka ule, yani akauwekea mkono hivi, alafu akauweka pembeni, yani anafungua kile kilango. Fanahaha fi nahiyati qubba, kikeka kile akakiweka pembezoni. Alipoweka pembezoni, thumma atla ra'sahu, kisha akachomozesha kichwa chake ili kuwazungumzisha masahaba. Akawasemesha, wakaja karibu naye wote, wakaja pale. Mtume anataka kutuambia nini? Kwanza ile hamu yao ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni kubwa, mapenzi yao juu yake makubwa, na yeye yuko kwenye khema na anawataka masahaba kila mmoja kivyake vyake afanye ibada baina yake na Mola wake ndani ya msikiti. Kwa hiyo alipochomozesha kichwa chake wakaja karibu kusikiliza. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, inni i'takaftu al-ashra al-awwala altamisu hadhihi al-laila, mimi nimefanya itikafu kumi la mwanzo lote na utafuta usiku huu. Thumma atakaftu al-ashra al-awsata, kisha nikafanya itikafu kumi la kati na kati. Thumma utitu, kisha nikajiwa. Faqila li, nikaambiwa innaha fil ashri al-awakhir, huo upo katika usiku wa mwisho. Wa akaletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usiku unaotafuta uko kumi la mwisho. Huyu mtu kashakaa makumi mawili jamani, msikitini, yuko mbali na wake zake, kajifunga na msikiti, ibada. Na mtu mu'takif anatakiwa apumzike vizuri katika muda usiokuwa wa usiku. Kashakesha usiku, alfajiri kashafanya amali zake mpaka muda wa ishraqi, kashasali ishraqi, anapumzika vya kutosha ili usiku mkesha. Baadhi ya wanavyuoni ile hadithi tuliyosoma ahya lailahu, wanasema Mtume alihuisha usiku mzima. Wengine wanasema sehemu kubwa ya usiku alihuisha, isipokuwa kidogo alilala. Lakini tumeiona hadithi nyingine ya Mama Aisha kwamba kumi la mwisho hakuwa akichanganya baina ya kulala na mkesha, bali ni mkesha mtupu. Sekunde moja katika Lailatul Qadri thamani yake wallahi, hata ingekuwa unaambiwa ununue kwa kutoa nyumba yako yenye thamani ya milioni 500 kuipata sekunde ile, basi sekunde ni ghali, inakuwaje tunaipoteza? Sekunde ile ikakukuta unasema subhanallah au unaomba dua, kwa sababu sekunde ile ikakupatia msamaha au dua ya janna ikakubaliwa dua yako au ya kuomba Firdaus. Wewe umepata jambo kubwa kuliko chochote katika dunia hii. Sasa Mtume akawaambia, mimi nimefanya itikafu kumi la mwanzo, kumi la kati na kati, kisha nikaambiwa ipo katika kumi la mwisho. Inaonekana hapa alifanya kumi la mwanzo na kumi la kati na kati kabla ya kujua kwamba Lailatul Qadri katika kila mwaka iko katika kumi la mwisho, na ndio maana baada ya hapo ikawa kumi la mwisho ndo anafanya i'tikafu kumi la mwisho, na ndio maana akawa anawaambia baada ya hapo tafuteni katika kumi la mwisho, lakini mwanzoni alifanya kumi la mwanzo, kumi la kati na kati. Sasa tizama rahma za Allah, sikaambiwa iko mbele kwenye kumi la mwisho, halafu akasema wa inni urituha lailata witr, na mimi nimeonyeshwa kwamba itakuwa ni usiku wa kuamkia witr. Inawezekana alionyeshwa kwenye ndoto alayhi salatu wassalam. Nimeonyeshwa kwamba usiku wa Lailatul Qadri utakuwa ni usiku wa kuamkia nambari ya witri, wa anni asjudu sabihataha fi tinin wa ma, na kwamba mimi asubuhi yake nitasujudu katika udongo na maji. Bwana Abu Sa'id al-Khudri, mpokezi wa hadithi hii, anasema asubuhi yake ya usiku wa kuamkia 21. Kwa hiyo asubuhi ya 21 Mtume akasimama kuelekea katika salatul fajr, yani anawasalisha masahaba, kwa sababu mida ya sala Mtume alikuwa anatoka katika khema lake anakuja anasalisha masahaba, kwa sababu sala ya jamani fardhi. Kwa anatoka anawasalisha, anasema famatarat sama, mvua ikanyesha.
mbingu ikaleta mvua yake, yani mawingu yakajitengeneza, mawingu yakaleta mvua. Fawakafa almasjid, msikiti ukavujisha maji. Fa absartu tina walma, nikaona mimi Abu Sa'id al-Khudri udongo na maji. Fa kharaja hina faragha min salati subhi, Mtume akatoka katika sala yake, yani akamaliza sala yake katika sala ya alfajiri. Wajabinuhu, na hali ya kuwa paji lake la uso. Wa rauthatu anfihi, rauthatul anfi ni ncha ya pua, na Mtume alikuwa ana ncha fulani katika pua yake, pua yake imefanya kama kupinda hivi. Sasa ile rauthatul anfi ile, fihima, katika hiyo pua yake na katika hicho kipaji chake, atinu walma, pana udongo na maji. Wa idha hiya lailatu 21 min al-ashr al-awakhir, ikasadifi yani kuamkia siku 21 katika mwaka huo, Kwa sababu Lailatul Qadri kwa kauli sahihi ya wanavyoni ni kwamba inahamahama. Inawezekana mwaka huu kuamkia 21, mwaka mwingine kuamkia 23, mwaka mwingine 25. Kumi lote lile watu wanatakiwa wapanie. Hadithi ya Bukhari na Muslim hiyo, na tunaona usiku ulisadifia kuamkia 21. Ina maana kwamba kule kuingia tu katika i'tikafu ile mwezi 20 kuamkia 21 kabla jua kuzama, si inatakiwa ushaingia? Basi usiku ule tayari usubuhi yake ushapumzika vizuri. Ina maana unaingia msikitini kabla ya jua kuzama ukiwa ushajitayarisha na mkesha usiku huo, kwa sababu pengine ndio huo. Na haitakiwi mtu mpaka kumi la mwisho aanze ibada, aanze kabla, kwa sababu kadha wa kadha. Inawezekana kabisa Waislamu hawajauona mwezi wa Ramadhan kwa sababu ya kutandiwa na wingu, si ndio? Lakini matokeo yake walipofika Ramadhani ya 28 kuingia 29 wakauona mwezi umeandama. Wakiuona maana yake watakuwa na hakika kwamba hisabu zilitucheza, kumbe siku ile ambayo wingu lilitanda sisi tukaona tukamilishe 30 Shaaban, kumbe ilikuwa tayari mosi Ramadhani, si ndio hivyo jamani? Na inabidi wailipe siku moja, watailipa hiyo siku. Inaweza ikatokea hali kama hiyo, ikawa Shaabani ni 29 na Ramadhani kumbe imeandama 29. Wao waliona siku za Shaabani zilikuwa 30, kumbe 29. Ina maana kwamba ule usiku uliouona wewe bado huu ni kuamkia 20, kumbe ndio ulikuwa kuamkia 21 huo. Ndio maana basi Muislamu hategei kumi la mwisho, wala Muislamu haisubiri siku ya kuamkia 27 akasema usiku wa kuamkia 27 tu mimi ndo najipinda, kwa sababu Lailatul Qadri na hamahama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu wasifanye mchezo kabisa, bali wapanie. Kuna watu wanajiachia achia na wanachezea hizi siku. Wanavyuoni wanasema usiku wa kuamkia 27 inatarajiwa zaidi kuwa ni Lailatul Qadr bila shaka yoyote, mpaka ikaja katika riwaya Ibn Khuzaima kutoka kwa Zir. Zir anasema laula sufahaukum, lau kama sio wapumbavu wenu na wajinga wenu, la wada'tu yadi fi udhunai, ningeweka mkono wangu katika masikio yangu mawili, fanadaitu, yani ningetia vidole huku na huku, alafu nikatangaza inna lailatal qadri 27, hakika Lailatul Qadri ni usiku wa kuamkia 27. Zir anasema lau kama si wapumbavu wenu na wajinga wenu, mimi ningetia vidole nikatangaza hivyo. Alafu akasema naba'u man lam yakdhibni, hiyo ni taarifa niliyoipata kwa ambaye hakunambia uongo. An nabai man lam yakdhibhu, naye ameipata taarifa hiyo, huyo aliyeniambia hayo ameipata taarifa hiyo kutoka kwa yule ambaye hakumwambia uongo. Anakusudia amenipa taarifa hii Ubayu, Ubayu naye kaambiwa na Mtume Ubay ibn Ka'ab. Lakini hadithi hii ndugu zangu, pamoja na kwamba ni hadithun hasan na isnadi yake ni hasan, lakini hakuna uhakika kwa sababu ishasadifia zama za Mtume katika hadithi ya Bukhari na Muslim ambayo ni sahihi zaidi ya hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambayo tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kasujudu katika udongo na maji, ilikuwa ni kuamkia 21. Hadithi hiyo ni sahihi zaidi kuliko hadithi ya Zir ambayo imepokelewa na Muslim tu, kwa sababu hadithi muttafaqun alayhi ina nguvu zaidi kuliko hadithi ambayo imepokelewa na Muslim peke yake. Hapana, sio hadithi ya Muslim, ni hadithi ya Ibn Khuzaima, ni hadithi ya Ibn Khuzaima. Sasa ndugu zangu, tunakuja kwenye alama za Lailatul Qadr, na hapo ndo tutapouona usiku huu kuwa ni mkubwa sana. Katika alama zake, kwanza, usiku huo unakuwa usiku mzuri, hali ya hewa nzuri, haina joto wala baridi. Sasa ukijifungia chumba au msikiti ikawa hali ya hewa haingii, ukaliona joto, itakuwa mazingira ya msikiti wako ulioyatengeneza ndio yako hivyo. Ama ukaiwasha AC kali, utasema baridi kali, usiku sio huu, kumbe baridi umeitengeneza wewe. Lakini tuje katika uwasilia wa kawaida kwamba madirisha ya wazi, sehemu ya kupita upepo vizuri, hazijawashwa AC, tuitegeshe Lailatul Qadri kwa ile hali ya hewa yake asilia, basi si usiku wenye joto kali wala baridi kali. Lailatul Qadri samhatun talqa, usiku ule ni usiku laini mzuri, la haratun wala barida, hauna joto wala baridi. La ajabu zaidi, Mtume akasema tusbihu shamsu sabihataha, asubuhi yake jua linachomoza, dhaifatan hamra, jekundu dhaifu, unaweza ukalitazama tena jekundu. Na katika baadhi ya miaka linachomoza kubwa na linashangaza, maana linapochomoza likiwa dhaifu hivyo unaweza ukalitazama, wallahi linakuwa dhaifu laini, linatazamika kuliko hata mwezi 15. Mwezi 15 unapokuwa duara, si unaweza ukautazama kuliko jua kikawaida, si ndio jamani? Jua linachoma macho. Basi jua linalochomoza asubuhi ya Lailatul Qadri jekundu la ajabu, limechujuka. Imani ya muumini inapanda kuona sadaka Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah. Yaqini inakuja juu kuona kwamba kufufuliwa kupo na Qur'ani ni haki na hadithi ni haki. Waulize waloliona jua hilo. Allahu akbar. Ni bishara kwa aliyojitayarisha usiku. Wanasema alama hiyo imewekwa baada ya usiku kupita kwa faida mbili. Wanaviona wanataja faida hii ya istibshar, kufurahi kwa aliyejipinda. Lakini faida ya pili ukiichunguza, istiqan, kupata yaqin juu ya ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hamu ya kujikesha zaidi mwaka unaofuata. Tuyachunguze majua, lakini jua hilo linakuwa pale wakati linachomoza na linapanda panda mwanzoni, baadaye tena linageuka linakuwa la kawaida. Lakini linapokuwa chini chini huku limechomoza na kuanza kupanda panda linakuwa hali hiyo. Wallahi alazim, amesema kweli Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya usiku huo, la yurma fiha binajm, hairembewi nyota kurembewa sheitan, yani hukuti ile kupita kile kama kijinga cha moto kile kirembewa anachorembewa sheitan. Akasema wa min alamati yaumiha, na katika alama ya mchana wake, yani ikiingia asubuhi, tatluu shamsu la shuaa laha, jua linachomoza likiwa halina miale, halina miale. Riwaya nyingine anasema linachomoza mithlu tast, kama tast, hatta tartafi, mpaka lipande lije juu. Tasti mnaijua ndugu zangu Waislamu? Tasti ni neno la Kiarabu, lakini wanaita kwa Kiswahili tasa vile vile. Tasa ni chombo zamani kinatumika katika shughuli, kinakuwa ni chombo cha shaba nyekundu. Shaba sisi kwa aina mbili, kuna nyekundu na ya njano. Hicho chombo kinatengenezwa kwa shaba nyekundu, ni kama sufuria hivi ambalo chini linakuwa lina tumbo kama kawaida, alafu hapa kati limeingia ndani, alafu juu tena limejitanua tena ule mdomo wake, alafu linakuwa la birika lake ambalo linaingizwa ndani ya hicho chombo chenyewe, birika vile vile la shaba nyekundu. Zamani watu wanatumia katika kunawishiwa mikono katika karamu, nadhani mnakumbuka hiyo habari. Chombo hicho kinaitwa past, kile cha chini kile. Sasa Mtume anasema jua hilo linachomoza kama past. Inawezekana akakusudia kufananisha mambo mengi baina jua hilo na hiyo past, lakini jambo mojawapo ni kwamba ile rangi nyekundu ya shaba ile ya ile past, ndio jua linakuwa na rangi kama hiyo ya kutazamika, halichomi kabisa, Tuchunguze tuone ukubwa wa Allah. Wakati mwingine na kwa tabu kuona kwa sababu yanatanda mawingu upande wa mashariki. Unaweza ukakuta baadhi ya siku mawingu yanatanda, baadhi siku nyingine utaona likichomoza, siku nyingine yanatanda. Sasa likitanda wingu mpaka katika ule upeo, ikawa likinyanyuka hulioni. Wakati mwingine mawingu yanakuwa machache, ina maana likitokeza kwa juu juu unaweza ukaliona kabla ya kupanda sana. Wakati mwingine mawingu yanafunga kote. Wakati mwingine wingu la kuwepo, lakini ile sehemu ya kuchomoza ya chini unawahi kuliona. Kwa hiyo pakiwa na fursa hiyo, Waislamu waangalie ili waone ushahidi wa maneno ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Ukiona kosa mwaka huu, angalia mwakani. Mambo hayo makubwa, kwa sababu ni maajabu. Jamani, ni usiku wa kawaida huo mpaka ikawa jua la aina yake linachomoza asubuhi tofauti na majua ya mwaka mzima. Wa kawaida huo. Ni usiku wa kawaida huo, viumbe wa mbinguni waje ardhini na Jibril ndani ya usiku mmoja tu mwaka mzima. Ni usiku wa kawaida huo. Ni usiku wa kawaida ambao hali ya hewa ya aina yake. Ni usiku wa kawaida ambao Allah ameuteremshia sura kamili mwanzo mpaka mwisho. Usiku wa kawaida huo. Ni usiku wa kawaida ambao umefanywa bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Ibada ya miaka 83 na miezi 4 bila kupumzika wala kulala wala kula, ibada kama ya malaika, nani anaiweza? Mama Aisha anasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu ayya lailatin lailatul qadr, unaonaje kama nitaujua usiku gani ndio usiku wa Lailatul Qadr? Ma aqulu fiha, niseme nini katika usiku huo? Akaambiwa sema, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni, e Mola wangu, wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, basi nisamehe. Hiyo dua tuiombe na dua nyinginezo, na Allah anafahamu lugha zote. Tulete toba ndani ya usiku huo, turejee kwa Allah, tuamshe familia, lakini tusije tukajidanganya tukachezea chezea usiku huo, kwa sababu ni usiku umejificha mno. Usiku umejificha sana huo, Kuweza kujua upi inataka tuwe makini. Al-Imamu Nawawi anasema maulama wengi wanasema ni usiku mubhama uliofichwa, haujulikani katika kumi la mwisho, lakini unatarajiwa zaidi katika misiku wa kuamkia witri, na unatarajiwa zaidi katika usiku wa kuamkia 27 na 23 na 21. Na wengi katika maulama wanasema wa aktharuhum annaha laylatun muayyana la tantakhil, wa qala almuhaqqiqun innaha tantaqilu fatakunu sanatan fi laylatin 27 wa fi sana lailati 23. Anasema An-Nawawi rahmatullahi alayhi kwamba almuhaqqiqun ni wanavyoni wa tahqiq. Tahqiq manake waloenda deep, wakaliangalia ili jambo kwa kina kwa mujibu wa adila, wakatoka na tahqiqi hii kwamba usiku huo unabadilika badilika. Huko muono wa wanavyoni wanaosema kwamba haubadiliki, unakuwa usiku fulani tu, lakini katika zama zake ilisadifia kwa mkia 21, lakini katika hadithi nyingine tunaona anasema 10 zima, sehemu nyingine anasema msishindwe siku 7 zilizobakia, na katika siku 7 zilizobakia 21 haimo hata. Kwa hiyo unakuta kwamba imesadifia katika mida tofauti tofauti. Sasa kuna jambo ambalo nataka nilieleze ili kidogo tuwe makini. Maana mtu akishasikia kuamkia witri, yeye anategeshea 21, kuamkia 22 analala, kuamkia 24 analala. Wakati sio akili nzuri hiyo, kwa sababu ndio kama tulivyosema kwamba je, ikiwa mwezi tulikosea kule mwanzo, tulitandiwa na wingu, mwezi haujaonekana wa Ramadhani, kumbe tayari ulikuwa ushaandama, na tena ukaandama 29 ambayo sisi ndio tunaiona 28. Sisi tumeelewana vizuri? Ina maana zile siku tulizozizania za witri kumbe ndio sio za witri. Inafahamika vizuri hapo. Haya, sababu nyingine sasa ya kwamba tusicheze ni lile jawabu alilolitoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ibn Taymiyyah alifungwa katika mwaka wa 607, alikuwa yuko gerezani na akaulizwa swala kuhusiana na Lailatul Qadr. Akasema alhamdulillah, Lailatul Qadri iko katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa kuamkia witri. Lakini akasema alwitru yakunu bi'tibari al-madhi, witri inaweza ikazingatiwa kwa kuzingatia mwanzo wa mwezi tulikotoka, muda uliopita. Kwa maana hiyo itatafutwa usiku wa kuamkia 21, 23, 25 na 27 na 29 kwa kuzingatia tulikotoka nyuma.
Na inawezekana ikazingatiwa witri kwa kuzingatia siku zilizobaki. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Akasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa Lailatul Qadri litasiatin tabqa, likhamisatin tabqa, lithalithatin tabqa, ni katika usiku wa tisa uliobakia, usiku wa tatu, usiku wa tano uliobakia, usiku wa tatu uliobakia. Hilo neno uliobakia, hapo ndo nataka tuweke mstari hapo. Usiku wa tisa uliobakia, usiku wa tano uliobakia, usiku wa tatu uliobakia. Sasa ukiambiwa uliobakia, nadhani tushafahamu kwamba tunazingatia mwisho sasa, sio mwanzo. Maana kuna siku zilizopita na kuna siku zilizobakia. Akasema fa'ala hadha, kwa kujengea hadithi hii, itakapokuwa mwezi ni siku 30, kwa mfano imesalifia Ramadhani siku 30, basi akasema ile ni siku ya shufua ile iliyokuwa si ya kuamkia witri, ambao ni usiku wa kuamkia 22 kwa kuondokea nyuma huko, usiku wa kuamkia 22, ule usiku wa kuamkia 22 ndio usiku wa tisa uliobakia. Sijui tumeelewana vizuri? Usiku utakuwa sio wa witri tukiondokea nyuma, kwa sababu ni usiku wa kuamkia 22, lakini ni usiku wa kuamkia witri tukianzia mwisho huko, kwa sababu ndio usiku uliobaki wa tisa. Ukiambiwa usiku wa tisa uliobaki jamani, na ikawa Ramadhani imesalifia siku 30, tushamaliza Ramadhani, tumepata siku 30, usiku wa tisa uliobakia unajua ndio upi? Ni ule usiku wa kuamkia 22. Maana usiku wa kuamkia 30 ndio usiku wa kuamkia 22 ni usiku wa tisa uliobakia, wa kuamkia 23 utakuwa usiku wa nane uliobakia, wa kuamkia 24 ndio usiku wa saba uliobakia, wa kuamkia 25 ndio usiku wa sita uliobakia, hivyo hivyo mpaka unaukuta usiku wa tatu uliobakia ni usiku wa kuamkia 28. Tumefahamu vizuri? Na usiku wa mwisho uliobaki ambao ndio utakuwa mmoja tu ni wa kuamkia 30. Sasa ndugu zangu Waislamu, tukiichukua hadithi hii, akasema, na hivi ndivyo alivyofasiri Abu Sa'id al-Khudri katika al-Hadithu Sahih. Sahaba huyo Abu Sa'id kafasiri hivi, ina maana kwamba sahaba kafahamu kupitia hadithi hii kwamba witri zinahesabiwa kutokea mwisho. Sasa zile namba za shufwa zile za kuamkia shufwa ndo za kuamkia witri zile. Lakini ikisalifia Ramadhani 29, basi misiku ya witri itakuwa ndo ile ile, tukiondokea mwanzo wa mwezi au tukiondokea mwisho. Na sisi hatujui sasa zitakuwa 29 au 30. Ina maana kwamba tujitahidi tu. Lailatul Qadri iko mpaka kiyama. Alimamu Nawawi anasema wamekubaliana wanavyuoni wote, ajma'a man yu'taddu bihi, wanaozingatiwa wanavyuoni wamekubaliana na hakuna ikhtilaf baina hao kwamba ipo Lailatul Qadri itabakia mpaka kiyama kwa sababu ya ahadithi sahiha mashuhura. Kwa ni neema inayobaki hiyo. Bwana Sheikh Abdullah Siddiq anasema marawafidh hawa, rawafidh ni mashia hao, wanasema Lailatul Qadri ishaondolewa bwana, haipo tena duniani sasa hivi. Lakini ahlu sunnati wal jamaa na alulama almu'tadun wanaozingatiwa wote wanasema iko Lailatul Qadri mpaka kiyama. Na ndio maana watu washaliona jua hilo la ajabu katika miaka yetu tu hii, na kila mwaka watu wanapania kutafuta jua kama hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuondokeni na maazimio. Anayetaka Lailatul Qadri azipate kwa kiwango kikubwa ahamasishe wengine, na tumuombe Allah atupe taufiki kuufahamu hasa usiku wenyewe ni upi, ili tuzidi kufanya vizuri, na tuweze kuwa tumevuna kilichokuwa kikubwa zaidi. Ndugu zangu, ukitaka kujua kwamba usiku huo ni mkubwa, mpaka wanavyuoni wanaulinganisha baina usiku huo na usiku wa Mi'raj. Usiku wa Mi'raj si mnaujua jamani? Usiku wa maajabu, Mtume kapelekwa wapi? Mbinguni, mpaka akaenda mahala akafika, Jibril hakufika, mpaka akaenda akazungumza na Mola wake. Sasa Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi anaulizwa, hivi usiku huu wa Lailatul Qadr na ule usiku wa Isra ambayo imefanyika al-Isra na al-Miraj, upi bora zaidi?
Akasema usiku wa Isra ni bora zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kwa upande wa umma, kwa sababu hisa ya kheri na neema na fadhila aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Mi'raj ni kubwa zaidi. Yaani fadhila na kheri alizozipata katika Mi'raj ni kubwa zaidi kuliko usiku wa Lailatul Qadri kwa upande wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi umma katika upande wa mavuno kwetu sisi usiku wa Lailatul Qadri ni zaidi, ingawaje na ule usiku wa Isra na Mi'raj kuna kheri zimezalika, zimekuja kwa umma pia, lakini kimavuno na mhamasisho wa kufanya ibada tumehamasishwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Tuondokeni na maazimio makubwa ya kufanya mazuri katika usiku huo. Ibn Rajab anasema kwamba Ibn Jarir amesema walikuwa wakipendelea waja wema waliopita kuoga katika kila usiku katika misiku ya mwisho, na An-Nakhai ni mwanachuoni ambaye alikuwa anaoga katika kumi lote la mwisho kila usiku. Na Zirri ibn Hubaysh yeye ameamrisha watu waoge usiku wa kuamkia 27 pia, kwa sababu ni usiku ambao inatarajiwa zaidi. Wanasema kujipamba, yani ukavaa vazi lako zuri katika kumi la mwisho, ukajitia manukato, ukafanya ibada zako vizuri msikitini, na kama ni mwanamke yuko nyumbani naye akafanya kwa umakini zaidi, akavaa vazi lake la kiibada zuri zaidi safi, mtu akakamilisha sunan siku hiyo akavaa vazi jeupe. Hayo yote ni katika mambo ambayo yanampa kheri katika usiku huu. Wewe mwenyewe ule usiku unauchangamkia hivi, kwa sababu Allah amesema ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaykum libasan, tumekuteremshieni vazi, yuwari sawatikum, linaficha tupu zenu, warishan, na vazi hilo na tumekuteremshieni pambo, vazi la pambo, walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ni kheri zaidi. Imam Malik katika usiku ambao yeye aliutarajia kwamba ni usiku wa Lailatul Qadri, alikuwa anaoga, anatia manukato vizuri, alafu anavaa vazi la juu na la chini kama anavaa mahujaji, kikoi na rida. Akishaamka asubuhi anakunja mpaka usiku kama huo mwakani, yaani anaona kwamba usiku wa aina yake. Malik ibn Anas. Bwana Thabit al-Bunani na Humaid al-Tawil wao walikuwa wanavaa mavazi mazuri zaidi, wanajitia manukato na msikiti wanautia manukato. Allahu akbar! Yote hayo kwa nini? Wanaona kwamba huu usiku kama ni ndio huu, basi wanaupa heshima yake. Usiku huo ndugu zangu, kila mmoja afanye himma, eh? Tunamuomba Allah azza wa jalla kwa fadhila zake atupe taufiki. Mshairi anasema ya rijala al-layli jiddu rubba da'in la yuraddu ma yaqumu al-layla illa man lahu azmun wa jiddu. Ya rijala al-layli jiddu, enyi watu wa usiku pambaneni, fanyeni bidii. Rubba da'in la yuraddu, huenda muombaji dua asirejeshwe. Ma yaqumu al-laila illa, hasimami usiku isipokuwa yule ambaye man lahu azmun wa jiddu, mwenye azimio na bidii. Ndugu zangu, usiku huo dua ina nafasi kubwa ya kujibiwa, lakini nataka nikwambieni tu kinachowanyanyua watu ni maazimio. Nini kinachowanyanyua watu? Maazimio. Ukisikia kuna wanadamu bora duniani watano wamenyanyuliwa na maazimio yao, na ndio maana wakaitwa ulul azmi, watu wa maazimio. Na Mtume aliambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyosubiri wenye maazimio. Yeye mwenyewe Mtume katika dua zake alikuwa akiomba wa as'aluka alazimata ala rushdi, Mola wangu nakuomba azimio juu ya uongofu. Watu wa Firdausi, watu walioingia katika daraja almuqarrabina ni watu wa maazimio. Allah katika suratul Waqi'a anasema wa kuntum azwajan thalatha, nyinyi siku ya kiyama mtakuwa makundi matatu. Akawataja ashabul maimana, ashabul mash'ama, alafu akasema wasabiquna sabiquna, ambao almuqarrabuna. Tunamuomba Allah tujalie tuwe katika hao. Hawa ni watu wa maazimio hawa, starehe zao katika janna ni kubwa. Wale al-abrar ashabul maimana watanyweshwa kinywaji arrahiqi almakhtum, lakini wamizajuha min tasnim, kitachanganywa na tasnim. Tasnim itatolewa kama ni flavor tu itiwe katika kinywaji cha ashabul maimana al-abrar, lakini Allah anasema ainan yashrabu biha almuqarrabun, hiyo tasnim ni chemchemu safi, watainywa almuqarrabuna safi kwao, watakunywa strong, haitochanganywa na chengine. Ina maana almuqarrabuna wanakunywa tasnim safi, kinywaji cha aina yake, lakini alabrar wao watatojezewa tu. Sasa watu waumini wanatakiwa waende mbali. Mtume anasema mnapomuomba Allah muombeni Firdaus. Sisi tuwe ni watu wa maazimio. Dua inasema Allahumma inni as'aluka alazimata ala rushdi, azimio linamfikisha mtu mbali.
Na azimio likitajwa kwenye Qur'ani linaambatanishwa na neno subira. Unamwona Mtume anaambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Inakuja aya nyingine Luqman anamwambia mwanawe wasbir ala ma asabak inna dhalika la min azmi al-umur. Unaikuta aya inasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Atakayesubiri akasamehe, hayo ni katika mambo makubwa yanayotaka maazimio. Maazimio na subira ndio vitu vitakavyofanya mtu avune. Na Waarabu wanasema inda sabahi yahmadu alqaumu sura, asubuhi ikiingia watu ndio wanausifu ule mwendo wa usiku. Zamani watu wanavamiwa usiku, kwa watu wakishasikia taarifa kuna watu wanakuja kukuvamieni wanakimbia. Sasa asubuhi kweli wamekuwa wachofu, usiku mzima wamesafiri kukimbia mavamizi na mauaji, lakini asubuhi wanaambiwa wenzenu walivamiwa wakauliwa, wanawake wamefanywa vijakazi, wanaume watumwa, wengine wameuliwa, mali yote imeporwa. Inda sabahi yahmadu alqaumu sura. Kwa hiyo unapoingia katika usiku huo, wewe sema alfajiri sasa hivi, sasa hivi. Na Allah anauliza kwamba anasema alaysa subhu biqarib inna maw'idahum subh, adhabu ya hao iko asubuhi. Wabaya waliokukanusha mtume wewe, anaambiwa mtume ambaye kakanushwa na watu wake, anaambiwa subiri, asubuhi inakuja adhabu. Alaysa subhu biqarib. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usiku una kheri, na usiku wa Lailatul Qadr sasa unakuwa kama mfupi kwa zile rahmat na khairat na barakat, na moyo unakuwa na ukunjufu. Usiku huo chozi liko karibu, moyo uko karibu kuzingatia na kuathirika. Dua zinajibiwa katika usiku huo. Tumuombeni Allah atupe taufiki. Alafu tufanyeni vile visaidizi vya dua. Kuna dua za jioni zile, tunakuomba ya Rabbi kheri ya usiku huu wa leo. Si tunajua amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah, alafu unaomba dua mbele, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila mpaka mwisho. Alafu inakuja ndani yake ya Rabbi nilinde na uvivu. Uvivu ndo hatari ati. Alafu pia katika dua inakuja katika dua za usiku pia, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Dua hizo ni muhimu. Qul a'udhu birabbil falaq ni muhimu ili Allah tulinde na shari ya adui huyu, na khairi mbalimbali za kufaidika na usiku huo. Lakini kubwa kuliko yote, namalizia maneno yangu, tukautangaze usiku huu, kila mmoja akautangaze, kila mmoja akafanya bidii lisibakie sikio ila lisikie fadhila hii. Na Mtume anasema man dalla ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ilihi, man dalla ala khairin, atakayewajulisha watu khairi yoyote, falahu mithlu ajri fa'ilihi, atalipwa ujira sawa na mtenda wa khairi ile. Hebu fikiria, umewahamasisha watu wakaamka, ushazikusanya Lailatul Qadri za watu wangapi? Tuwekeni maazimio hayo ndugu zangu Waislamu, kwamba usiku huo tutaupa nafasi yake. Tunamuomba Allah azza wa jalla atupe tawfik, atupe himma kubwa. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin nad'uka wa nahnu sa'imun wa anta rabbuna wa ilahuna wa khaliquna fastajib minna hadha ad-du'a. Allahumma ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib وفقنا لهذه الليلة ووفق المسلمين أجمعين لها، وفقنا لها ووفقها لنا يا أرحم الراحمين. تقبلنا واستعملنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحظ الأوفر من هذه الليلة. اللهم اجعلنا من الذين يحيونها إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم. اللهم بلغنا هذه الليلة ونحن معافون. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم صل وسلم على رسولك الكريم. اللهم وفق الحجاج والعمار للحج المبرور والسعي المشكور والذنب المغفور. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبلنا ولا تردنا خائبين. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم. اللهم تقبلنا إليك دعاة وعليك أدلاء. اللهم ارزقنا طول العمر المقرون بحسن العمل. اللهم بارك لنا في العمر والعمل. اللهم إننا ونحن في ختام هذا الشهر تقبلنا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم يا أرحم الراحمين لا تحرم المسلمين من هذه الليلة وخيراتها وبركاتها. اللهم ارزقنا الحظ الأوفر والنصيب الأكبر. اللهم ارزقنا البكاء من أجلك وخوفا لك ورجاء منك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا قلوبا منشرحة في قيام الليل يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل الصيام والقيام في حياتنا كلها. نسألك التوفيق والسداد والرشاد. اللهم وفق المسلمين أجمعين لكل ما فيه حبك ورضاك. اللهم ارحمنا وارحم بنا. اللهم استعملنا رحمة لخلقك أجمعين في العالمين Ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna ya arhamar rahimin. Allahumma arina ash-shamsa ba'da hadhihi al-layla ya arhamar rahimin wa nahnu mustabshiruna mustayqinun. Allahumma innana nas'aluka al-yaqina wath-thabata 'ala al-khair ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad.